Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwinjilisti. Nahubiri habari za Yesu aliye hai, habari za utakatifu. Haleluya. Leo ninataka niwaletee ushuhuda. Ushuhuda ni wa muda mrefu na ni wa miaka nenda rudi. Ni kisa kikubwa, ila tutakuwa tukikishuhudia kama jinsi Roho Mtakatifu atakavyokuwa akitusukuma. Ushuhuda wa miaka mingi huwezi ukaushuhudia kwa siku moja. Kwa hiyo ninahimizwa na Roho Mtakatifu kushuhudia na shuhudia. Siponihimiza na siwezi kushuhudia na wala siwezi kuongea. Kwa hiyo ninaongozwa na Roho Mtakatifu. Basi leo nitawaletea kisa cha mimi mfupa wa samaki ulikaa kwenye koo kama mwezi mzima. Mfupa wa kichawi huo, kwa nimemezeshwa, na mwingine ulikaa kwenye mguu. Basi unataka kuelewa ni nini kilitokea, ni nini kitakavyokuwa na nini Mungu alifanya, mimi na wewe hatujui. Sikiliza ushuhuda huu. Napenda sana kuwa namtukuza Mungu hata katika kufanya kazi ya Mungu. Napenda kumwimbia Mungu. Mungu ameweka karama nyingi sana kwangu, na zingine zitakuwa zikitoka na zingine bado hajazitoa. Oh, namshukuru Mungu, namshuhudia Mungu, mimi namshukuru Mungu, namshuhudia Mungu, ni wewe Baba, ni wewe Baba, nasema ni wewe Baba, hakika ni wewe Baba. Oh, namshuhudia Mungu, namshukuru Mungu, namshuhudia Mungu, namshukuru Mungu, hakika ni yeye Baba, kweli ni wewe Baba, oh ni wewe Baba, oh ni wewe Baba, oh ni wewe Baba, ye ni wewe Baba, naona ni wewe Baba, oh ni wewe Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa na miaka shakwisha kuelezea katika ushuhuda katika Poromova, na bado nitaendelea kuwaletea kisa na mkasa. Dada yangu alivyonichukua mdogo mdogo, nilikuwa kadogo, kwa kadogo sana. Baba akasema hapana, najua mwanangu umeolewa, hujafikia kumlea huyu mtoto. Dada yangu akasema hapana baba, acha nimchukue kwa sababu Mungu yupo ndiye atakayemlea, sio mimi. Basi alinichukua kwa mdogo, hata shule sijaanza, kabla sijarudishwa huko nyumbani tena kwa ajili ya mateso. Basi upendo wa dada yangu ulikuwa ni mpendo mzuri sana. Dada yangu wa damu, toka nitoke. Na ule upendo ulinifanya mimi nimuite dada yangu mama, na yeye aliniitikia. Kuna wakati alikuwa akiniambia usiniite mama, niite dada. Sawa, kwa dakika hiyo ananiambia, dakika inayokuja nikimuita namuita mama. Mwisho akaniacha. Namuita mama, anaitika. Kwa sababu ule upendo uliniwakilisha kwamba yeye ni mama yangu. Ule upendo uliniwakilisha nimjue yeye ni mama, kumbe sio mama. Lakini alivyokuwa anasema usiniite mama, niite dada, na mimi nilikuwa namuuliza, japokuwa nilikuwa mdogo nilikuwa na maswali. Nilikuwa namuuliza sasa mama yuko wapi? Nikifika hapo kwenye mama hasemi, ananyamaza. Anasema basi niite mama. Haya.
Sasa siku moja usiku nakumbuka, nashuhudia na kushuhudia wewe mtu wa Mungu, shetani ni mtu mbaya sana. Shetani ameanza kunitafuta tokea tumboni mwa mama. Historia yangu mimi tokea niko tumboni mwa mama, kwa sababu hata wakishuhudia mamangu alivyobeba mimba, mimba ya kwanza ilitoka ikiwa ya miezi 9, ikiwa ya miezi 7, akabeba nyingine ikatoka, akabeba nyingine ikatoka, akabeba nyingine ikatoka, akabeba nyingine ikatoka, akabeba nyingine ambayo ni mimi, haikutoka. Kwa hiyo shetani alikuwa akisubirisha, anafikisha miezi 8, inatoka mimba, watoto wanatoka. Mama tena anashika mimba yangu mimi, inafikisha miezi 7 inatoka. Mpaka mimba 4 ya 5 ndo nikazaliwa mimi. Kwa hiyo shetani alinianzia muda. Sasa hii ya 5 ndio ilikuja kuwashtusha kwamba kwa nini. Na historia yangu mtu wa Mungu, mimi sikuzaliwa hospitali, sikuzaliwa hospitali. Mimi nilizaliwa huko shambani. Mama ameenda shambani, akajifungua huko huko shambani, nikaja nimejaa mchanga. Sehemu ambayo watu wanalima huko ndiko nilizaliwa mimi, shambani, kwenye majani. Sikuzaliwa hospitali mimi. Na wala mama hakwenda hospitali. Huko huko shambani ndipo akajifungua akanizaa mimi. Hiyo ndio historia yangu. Mimba 4 zilitoka mimi. Yaani kila kibeba mimba inatoka, kibeba mimba inatoka kwa ajili yangu mimi. Ile mimba ya 5 ndo nikazaliwa mimi. Kwa hiyo shetani hivyo aliendelea kunitafuta. Tuendelee kwenye mkasa. Sasa dada, ile siku nakumbuka wakati wa miaka ya 2003, 2003 huko kwa bado kadogo, 2003 na 4 kwa bado mdogo sana. Sasa samaki wakati ambako alikuwa ameolewa dada yangu samaki, mume wake alikuwa anavua samaki wale wakubwa wa kupimwa kwenye kilo. Kwa hiyo hapo nyumbani tulikuwa tuli sisi ni samaki vidogo vidogo. Hata dagaa zenyewe tulikuwa tuzili. Ni mara yani mimi sikuona anapika dagaa. Wenda itokee mimi naomba nataka dagaa ndo ananipikia. Sasa wale samaki ni wakubwa sato, muda mwingine sangara, na mifupa yake ni mikubwa. Kwa hali kwamba ukichovya lazima ujue kwamba huu ni mfupa. Lakini wakati ule tunakula mimi na dada, shemeji hakuwepo, alikuwa ameenda kwenye kazi yake ya kuvua samaki. Dada akawa ananiambia tunakula. Sema mdogo wangu, sio unapenda kukomba mboga, kula ugali. Kula ugali kwanza alafu utamalizia samaki. Namuitikia sawa. Haya. Siri sasa naitikia na ndo anajiuliza kwa nini sasa unaniitikia alafu unaendelea kufanya? Basi akaniambia komba mboga kwanza alafu ukimaliza kula mboga ukashiba mboga tu kama mboga ule ugali. Nikasema sawa. Sasa nikala samaki. Baadaye nikaingia sasa kula ugali, maana sasa ameshaniambia sikii. Nikaingia kula ugali mwenyewe. Ile nachovya tu jamani, mfupa wa samaki wale wakubwa ni kama msumari mkubwa, ile ya kugongelea mabati. Haya. Sasa wakati mimi nachovya ugali wangu sikuona mfupa, na mdomoni wakati natafuna sikuona mfupa, lakini wakati wa kumeza mfupa mkubwa na mrefu ulikuja ukakaa kwenye koo hapa, yani ukalala hapa. Bora ungeteremka ningeumeza, sikumeza, ukaja ukakaa hapa. Ndugu zangu, watu wa Mungu, shetani ni mtu mbaya sana. Acha nimshuhudie Mungu alikonitoa. Sasa baada ya kuanza kukohoa, dada yangu akaniuliza, nini? Akasema mfupa hapa. Akasema nimekuambia lakini usikii. Kushika mfupa hapo umesimama.
Huku na huku, yani mfupa unataka kutoa ngozi, yani kupita, yani kutoboa pande zote, yani koo linatobolewa. Basi ikabidi dada yangu aweke hapo chakula. Alikuwa anakula kwanza, akaendelea kula, baadaye akasema, alivyoniona nimekaa kwa huzuni, maana hakutaka hata siku moja nione na huzuni, maana anajua mateso nilikopita huko. Akaacha kula na yeye akakusanya kile chakula akaingiza ndani. Ikabidi aanze kunihudumia sasa. Akiweka huku mkono kwenye kona, sikia maumivu, msuma, nani ule mfupa, naanza kulia. Dada yangu nilimsikia kauli aliyoisema, alisema, Mungu wewe, kwa nini ulimchukua mama? Na ungelimwacha mama, yawezekana angelinisaidia kwa huyu mtoto. Kwa nini nahangaika na huyu mtoto? Kwa nini huyu mtoto anapitia shida? Kwa nini huyu mtoto ni balaa kila siku ni shida? Alafu akamalizia kauli nyingine akisema, yaani ukikoswa mama. Alafu kauli nyingine ya tatu akasema, hivi aliyemuua mama ni nani? Ni nani aliyemuua mama? Asiyekuwa na huruma hata ya kusema hapana. Sasa huu mzigo ni mzito. Sasa nilipomsikia hivyo nilikoswa amani. Nienda kukohoa sasa, msumari huu, eti msumari huu nani utoke, mfupa mkubwa kweli, Hautoki. Hautoki. Mtu wa Mungu, nilikaa na mfupa wa samaki mwezi mzima, sili sinywi. Ukitaka kuachama huwezi kuachama, kumevimba huku. Na wakati ule huduma ya hospitali zamani ilikuwa iko mbali. Sasa nikakaa mwezi mzima. Siku moja nimetoka nje, amemaliza kuniogesha dada yangu, nimesimama, yani kama vile nimepaliwa, nikafanya ule mfupa ulitoka jinsi ulivyo, haujaoza haujafanyaje. Dada akaja akaushuhudia, mkubwa mrefu, una ncha. Akasema huu mfupa hata kama kwenye ugali mdomoni alitafuna, kwa nini asingeuona akautema? Dada tu akaguna akasema, jamani, dunia ina mambo makubwa. Akaubeba akautupa huko. Tukakaa. Sasa mfupa umetoka wa samaki, tumekaa kama wiki moja hivi. Sasa kwa sababu dada yangu alikuwa ananipenda pia, alikuwa ananidekeza. Sasa jioni imefika kama mida ya saa 12, akasema acha nifate maji ziwani. Alikuwa anachota maji ziwani. Akasema acha nifate maji ziwani, tunapikia visima vilikuwa hamna, tunachukua maji ziwani ndo tunapikia. Nasema kaa uangalie maharage, nimebandika maharage. Mimi kwa wakati ule sikuweza kumsikiliza. Nilianza kumng'ang'ania niende naye, maana alikuwa amezoea kila anakoenda amenibeba. Sasa nilikuwa kakubwa kubwa hapo, kwa hiyo najua kuchochea kuni, kuweka maji kwenye maharage, najua kwamba hiki kimeisha nafanya. Sasa nikaanza kulia, nataka niende naye, naona kama ananiacha dada yangu. Kwa hiyo nikaanza kupiga kelele, nikamfuata. Kumbe yeye sasa kwa sababu aliniona mimi nakuja, akakimbia akapita shortcut. Mimi sasa kwa sababu mimi nikajua napita hii hii ya kila siku ambayo njia tulikuwa tunapita kwenye pori. Kumbe yeye kashafika ziwani, amesharudi, na mimi nyumbani siko, namfuata yeye. Basi sasa nikapita porini, nalia, namlilia dada. Nalia nibebe, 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 imekuwa nibebe. Sasa ile nakanyaga, sikuona mwiba wa mti wowote. Nikaona kama mshale umetoka huko ukapita kwenye joint ya mguu wangu, yani huku kwenye mguu, kwenye joint hapa, ukapita ukaingia. Nikajiuliza, Huu nani mwiba umetoka wapi? Yaani kama sindano mtu akalenga kabisa kwenye joint ya hapa, kuna mifupa hapa, kama kuna nani hizi joint kama vile zinaachana achana. Yaani kama kwenye goti hivi unavyoona kwenye goti. Ukishika hivi si unaona nani vina na nani, na hapa kwenye miguu humu ukaingia halafu mpaka huku nikaona ngozi imeinuka. Hapo hapo mguu nikashindwa kuinuka. Nikaanza kulia. Damu haitoki ila mfupa naona mfupa umeingia wa mti. Mwiba nani? Mwiba yani umeingia kwenye joint ya mfupa hapa umekaa. Sasa nikitaka kutembea unakataa. Mguu kama vile kuna kitu kinatenganisha mguu wangu. Naona huu mguu unataka kukatika, ule mwiba wa nani wa mti. Basi nikaanza kulia huko porini. Kumbe dada yangu ameshachota maji amerudi kule. Sasa niko nalia, watu wakanisikia, wakanibeba. Wakanipeleka mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikamkuta dada yangu, akasema jamani, nimekuacha hapa jamani, kwa nini utulii? Lakini hivyo nilizidi kumpa mateso dada yangu tena. Amemaliza mfupa huku, ameona kabisa huyu mtu kapona. Nimeingia la mguuni. Mguu kavimba. Mguu kila siku wanatoboa, wanatafuta mwiba uko wapi. Mwiba kumbe uko kwenye joint humu. Wanakamua usaha unatoka, lakini mwiba hautoki. Akasema sasa hapa. Basi. Akasema namwachia Mungu. Namwachia Mungu kabisa. Kwa hiyo akawa naamshwa, nalishwa, naogeshwa, narudishwa kitandani. Mwiba umekuwa mwiba. Siwezi kunyanyuka. Shetani ni mbaya, watu wa Mungu. Shetani namchukia sana, huwezi amini. Tumekaa, yani ameshakata tamaa dadangu, hata ya kutafuta dawa yoyote, ameshakata tamaa. Nimekaa tu hivi, amenikalisha kwenye kiti, nimemaliza kuoga hivi, sasa yuko ananipaka mafuta. Tena mfupa ule mwiba ukaruka kama mshale pia. Ukaenda ukaanguka sehemu. Jinsi ulivyo unaincha vile vile, hauna shida yoyote. Mfupa ule nani, huu mfupa wa nani, huu wa joint huu ukalia kaa. Maana yake ulikuwa umeingia kwenye hii joint, ndio umeingia, yani kama kutenganisha mguu. Ule mwiba ukatoka kama mshale, unavyoona mshale, mtu anatupa mshale unakuja hivyo, ndivyo ulivyotoka kwenye mguu, kama ule mwiba wa samaki uliotoka kwenye koo na huku kwenye mguu. Ndugu zangu, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Acha niishie hapo leo, acha niishie hapo. Mungu yupo na anafanya makuu. Ushuhuda huu ukakujenge. Shetani yupo kazini. Waombee watoto wako, ombea mimba unayoibeba mama, yasije akakupata makubwa. Amina.